Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huu mnamuitaje? Mnamjua kama Prezzo Logistic Mouldings. Ha? Kijana mwenye roho safi. Mimi by the way nimefanyia watu wengi kazi na hakuna hata mmoja ana complain kazi yangu. Hata pia kuna madamu ametoka pale, ametoka US, alitoka US jana akakuja Nairobi, akaenda direct. Kuna nyumba nilifanya pale Mtito Andei Kitui, Kitui County, ameenda pale ameappreciate kazi yangu. Pia ameniambia atanipa kazi pale panaitwa Runda Kiambu Road, lakini leo tuko Runda Ukambani. Juu kitu ya kwanza amekuwa ameona akifuatilia kazi yangu, lakini yani ameenda amejipeleka kule juu ile nyumba ni kubwa. Ameenda kuona ile nyumba ukubwa wake, kama ni mimi nilifanya, akapatana contractor, contractor akamwambia Prezzo ndio amefanya hiyo nyumba. Na leo tuko hapa Runda Ukambani. Kuna kitu nataka kuonyesha from grass to grace. Najua watu wengi ni kama wanasema, mimi naonanga watu wananipigia simu nikipatana na watu kama Wamusi Show huko pre-wedding, weddings, watu wengi wananiambia, "Ai Prezzo, si uniambie ati mahali unatoa pesa. Prezzo, si uniambie mahali umefika, umefikaje?" Mimi nimetoka mbali sana, na kama unataka ufike mahali nimefika, siri tu iko hapa. Wacha nikwambie siri. Siri ni kumfanyia Mungu kazi. Juu ukifanyia Mungu kazi, ukisaidia watu na usikuwe na kiburi, utaenda mbali sana. Siri tu iko hapo. Kama unafanya kazi ya molding kama mimi, kama unafanya kazi ya jua kali kama mimi, ile tu unapata kidogo, nenda utithe, kuwa unasaidia watu. Pia wale vijana tunafanya kazi na wao ni wengi, so unapata Mungu anaendelea na kukuinua na unaacha vitu mingi. So hapa nimewaletea kanyumba ingine iko hapa. Hii ndio nyumba yangu nilijenga nikiwa class 6 na niliwaambia bado hii nyumba ndio ya kwanza hapa nyumbani. Ilikuwa nyumba ile nimeweka mabati pale, zile zingine kama ya mamangu pale, ya nyanyangu, zilikuwa nyumba za nyasi, tulikuwa tunalala pale. Lakini kanyumba, nikiona hii nyumba leo nimesikia na nitoe video kwa sababu natembeanga tu compound yangu, naona venye yani Mungu mahali ametutoa. Mi nasema tu yani, unaona unatoa tu ushuhuda kwa sababu hii ni ushuhuda unatoa. Huwezi toka kwa nyumba kama hii, yani unaenda kujenga maisonette. Huyo si ni Mungu? Huyo ni Mungu jameni. Na siri iko hapa tena, penda wazazi wako, linda wazazi wako vizuri, utainuka na utaenda mbali. Juu kitu ya kwanza, hata mliona interview yangu pale na Lynn, wazazi wangu wakilia, wakiona mahali nimewatoa juu nimewajengea nyumba pale before nijenge nyumba yangu pale. So nyumba ndio mnaona kanyumba ndio wako, unaangalia hata matofali, eh? Iko nyumba ndio hii, unaona hata matofali. Mbuzi zangu ndio zinalala hapo ndani, na unapata pale kanyumba, hii nyumba kamebarikiwa juu unapata mambuzi hapo ni mapacha. Kuna mbuzi moja hapo inazanga tubuzi tuine, ingine tatu, zingine mbili, yani mbuzi zimejazana hapo ndani, na nimeuza, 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 lakini ni Mungu. Kwa hivyo hii kanyumba hata sitawahi bomoa, hata Mungu tu nibariki na pesa siku moja, mahali kuna hii kanyumba niinue maisonette, niinue ghorofa sasa. Juu what I know, Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata ile kitanda tulikuwa, bibi yangu alinipata kwa hii kitanda, eh. Hata ndio hii wametoa juzi pale, wakitoa hiyo mbolea ya mbuzi juu kuna miti tunataka kupanda, ndio walitoa hii kitanda bado ilikuwa hapo ndani. Hii ni ushuhuda inafaa nitoe juu nimetoka mbali. Kitanda kama hii, eh? Kitanda kama hii ndio ile ilikuwa na zile blanda za black ile ukilala pale nyinyi mnakutana hapo katikati, eh? So nilikuwa nalala pale na mke wangu, na unajua hata ukikosana na bibi yako sahii vitanda mna nini, sahii kitanda unapata watu wengi unanunua ya 6 by 6. Ukikosana na bibi yako anaenda pale na ule mwingine anaenda pale, so mwingine analala akiangalia hivi na mwingine analala akiangalia hivi, lakini kitanda kama hii, hii ndio ilikuwa kitanda ya love. Hata mkosane na bibi yako lazima mpatane wapi? Hapo katikati. Lakini ndio tulikuwa tunalalia, na appreciate sana mke wangu, umenivumilia sana, na ndio maana unaonanga sitakangi kukukosea, sitakangi ukasirike. Juu kitu ya kwanza ujue boma iko na amani, iko na hizi. Yani ukitaka uende mbali, Bibi yako amani, naye Mungu atafungua milango. Lakini bibi yako akianza kukukasirikia, yaani bibi na Mungu ni hivi, machozi ya bibi yako ikianza kutoka, naye Mungu anaweza kukuteremsha chini kabisa. Imagine boma kama hii nimetoka na huyo bibi yangu from scratch, na saa ile Mungu akianza kuwainua unamuonyesha madharau. Na ndio maana unaonanga Mungu akianza kukuinua ukiwa na bibi yako, mshow love, mshow love. Ndio sasa yani njia zitafunguka, zifunguke, zifunguke. So tumetoka naye from scratch na tumejenga naye hii Runda Ukambani, na ananipenda sana, ananirespect na mimi namrespect sana sana. Hebu sasa hii ndio From Grass to Grace. Sasa hii ndio grass tunataka niwapeleke niwaoneshe mahali tumefika sasa, grace, mahali tunaendelea pole pole ndio mwendo. Unaona hata mabati ndio hizi zimetoka, zimetokana tokana. Tutembee kidogo waone. Yeah. Aya, wow. So tunaanzia hapa. Grace inaanzia hapa sasa. Hii ndio grace. Ukiangalia mambo iko sawa, unafurahia, yani una enjoy, eh? Una enjoy. Unaona mambo inaendelea vizuri. Na enjoy tu. Nikikaa mahali kama hapa nasema tu ni Mungu, na appreciate mimi, hata sina la kusema. Hebu simama pale, tuwaonyeshe sasa. Ile ndio inaitwa grace. Kutoka kwako kanyumba nimetoka, hii ndio tumekuja tukaangusha na bibi yangu pale. Ukiangalia kuna nyumba ingine pale, wenye wali watch interview yangu the first day na Lynn Ngugi, ile ndio ile nyumba nimewajengea wazazi. Na kitu ya kwanza, mahali mimi nimejengea wazazi, tumenunua nunua nunua. Hapa ndio tulikuwa mimi hapa nimepata tukiwa na eka 1, lakini nimenunua sasa hii tuko na 7 acres, at least tuko na mahali pa kulima. Mliona tukiwa na Lynn hapa, wazazi wakilia wakiona mahali tumetoka. Je, najiuliza kama mamangu angenitoa, kama mimba ingetoka, tungekuwa wapi? Hii mboma bado ingekuwa na shida. Na usisahau mimi niko na mapacha na msichana. Hiyo inaitwa toka nitoke, eh? Tuko mapacha na msichana pale. Mamangu anasema, alikuwa ananiambia mimi tukiwa mdogo ndio nilimsumbua sana, na kuna mimba ilimsumbua ni yangu na sistangu, kumbe ilikuwa ni baraka. Saa hii Prezzo amekuwa the president of moldings in the world. Tuko hapa tunajengea watu manyumba ya kifahari. Kama unataka kujengewa nyumba kama hii, nilikuja nikaweka hii roofing, watu pale wakaanza kusema inakaaje na saa hii si kila mtu anatamani kama hii. So hiyo ni my talent, mi natumia talent. By the way, hata kuna kazi nafanya pale Machakos pale Kathekakai. Imagine penye niliingia kwa hiyo boma mwenyewe ako South Africa. Tulienda pale na brother yake, ndio ananunua material brother yake pale venye tulifika, I think ilikuwa on Saturday last month. Mi kufika kwa ground akaniambia anataka kujengewa perimeter wall. Imagine mimi hata si kuanza ati kupima perimeter wall inachukua mawe piece ngapi, lori ngapi. Mi niliingia pale nikasema nataka hivi na hivi na hivi, na perimeter wall tumemaliza. Mawe ni kama zile zote niliitisha zote zimeisha kabisa. Chuma zimekuja kubaki chuma nne, hata wameshangaa kabisa. Hata kuna ingine nimejenga pale hata mwenyewe ameshangaa. Zile roofing naekanga mabati, mimi hata hakuna, hata ukinitumia measurement ya nyumba yako nasikia tu nikienda kushika kalamu hivi material inakuja yote, huwezi pata ati mi Prezzo nikienda kukuitisha material unapata material inabaki mingi juu. Hii kitu hata imenishangaza sana, lakini ni talent. Hii yangu mi natumia talent. Sijaisomea mahali hii kazi ya ufundi, lakini mimi hata nikifika kwa ground nikiona nyumba yako venye iko, nitakudesignia roofing vizuri, kama kuna mahali kuna shida tuta exchange. Ukiangalia hii garden yangu, watu wengi wamependa sana, clients wa diaspora wamependa hiyo garden vizuri. Kwa hivyo mi nimetoka mbali.
Nimetoka mbali na ndio maana mnaonanga huku nyumbani na kupenda sana. Kuna view ukiangalia, ukizunguka huku kote unaona, ukizunguka huko, yani nimejenga juu ya kamlima, kuna mlima pale. Ule jamaa wa motorbike juzi nimewaambia nimejengea jamaa motorbike kwa ile mlima hapo, ndio kunaitwa Nunguni. Hata ukiwa umesimama pale juu utakuwa unaona hapa kwangu. Tukikuja the other side hapa, ukipanda kwa hii mlima ukiwa juu pale utakuwa unaona Mombasa Road ile yote, the other side pale ni Konza City, utakuwa unaiona. Kwa hivyo ukikanyanga pale juu, hata Wavinya Ndeti wakipanda miti, kuna time alienda pale juu akaona hapa kwangu akasema, naonanga huyu kijana anamjua Prezzo Logistic Mouldings. Ukiwa kwa ile mawe utakuwa unaona hapa vizuri na utakuwa unafurahia kwa sababu view iko sawa. Hakuna nini, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wengi wetu tumetoka mbali, na ile kitu mimi naweza ambia watu, saidia watu, kuwa na roho ya kusaidia watu, usikue na wivu. Watu wengi wanakujanga, Mungu akikuinua kidogo, yani kiburi inaanza kupanda, yani unapata mtu anaanza kuwa na maringo, haiwezi kusaidia. Mungu atakangi hivyo. Unatakanga usaidia watu, tunasaidia watu wengi. For now niko na 250 guys wenye tunafanya kazi na wao in the field, na bado niko hapa. Na leo usiku, by the way, leo na travel kitu, tunatoka saa 4, natoka na vijana Migori, kuna timu yangu iko huko inaendelea kufanya molding, tuko hapo Kanga, sehemu moja pale gold wanachimba, niko hapo Kanga na travel leo at night, tomorrow all morning nitakuwa pale Kanga. Pia kuna kazi yangu inaendelea pale, naenda na vijana pale na Ena coach tusha book, tunaenda pale kama kawa, niende nifanyie client kazi. Mi napenda kazi hii yangu, najituma kujituma kujituma juu hakuna nini, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na next year, mwezi wa sita, date 7 mwezi wa sita 2025 officially ndio tutakuwa tunafungua hii Runda Ukambani. Welcome all wenye munasikia, munisupport, munisupport, munipe kazi, tutafurahia mkuje tukanyange hii nyasi, muone mali tutakuwa tunafungua hii nyumba, kwa sababu tutakuwa tunatoa ushuhuda, wazazi watakuwa wanatubariki kwa sababu tumetoka mbali. Hiyo siku machozi itakuwa inatiririka, tutakuwa tunalia, familia yetu tutakuwa tunalia, na tutakuwa tunalia kwa sababu juu mahali Mungu ametutoa. Yaani unafikiria mahali umetoka, unasema wacha tu umshukuru tu Mungu peke yake. Na kuna kitu inanipeanga nguvu nikikumbuka mahali nimetoka, hiyo kitu inanipea nguvu sana. Hata mnaonanga usiku, kuna kitu nataka kusema leo. Usiku mimi nikitravel aswa nafikiria sana mimi mahali nimetoka, hata unaona machozi inaanza kutiririka kwa sababu unaona si kawaida. Boma kama hii tulikuwa na shida, tulikuwa tunalala hivyo, watu walikuwa wanatucheka, watu hawakuwa wanatuheshimu, na mahali tumefika unasema tu huyo ni Mungu. Ndio maana hata kama majirani mlikuwa wanatutesa ama katuongelelea, hata kama tumesoma na shida, imefika mahali Mungu akatuinua. Juu wazazi wangu wanapenda Mungu, mamangu anapenda Mungu sana. Hata mamangu hatakangi ukimkosea ananyenyekea. Hata ukosane, hata hapa nyumbani nikuje nikosane na brother kidogo, mamangu ananiambia mwachie Mungu msamehe, juu yeye anapenda amani. Na mimi sijai kosana na mtu. Mimi hata ukinikosea, mimi napendanga tu kunyamaza, kunyamaza na nakusamea tu, ndio utaenda mbali. Na mambo ya Mungu inatakanga tu pole pole. Najua watu wengi huku najua wamesema mambo mingi, hata huku social media tukiposti wakiona nyumba kama hii. For now I have 32 years. Najua watu wengi wameongea mambo mingi, but hiyo mimi inatoka kwa sababu tunasemekana kulelewa kwa shida si kumaanisha utakufia kwa shida. Kwa hivyo tumetoka mbali sana na appreciate sana clients wangu, mafans wangu, kila mtu, wale wote wamenifanyia kazi na appreciate sana, na mi nawafanyianga kazi roho safi. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu wapi? Mungu mbele siku zote. So nashukuru sana, tuko Runda Ukambani, ukiangalia mambo iko sawa. Kwa hivyo endeleeni kutupea kazi, endeleeni kupea ukijana kazi, tutawafanyia kazi mzuri sana. Kuna gate iko pale, hii ni gate tu waone. Kuna gate iko hapo, hebu tukaribia waone. Kuna gate iko hapo, unaangalia, unaona hiyo mabati ha? Hiyo ni dekra, mabati iko hapo. So mi acha tumshukuru Mungu. Mi housewarming Wache tu ifike, tufurahie, machozi itoke, mahali Mungu ametutoa, tumetoka mbali sana. Hata ukiniona, hata wale wanasema Prezzo, kuna mahali umeingia, kuna vitu zako umetumia. Mi sita give up. Na hata mkiongea, mtakuwa mnaongea, inaingililia hapa, inatokelezea hapa, inaenda. Mimi ndio najijua. Kitu ya kwanza mimi ndio najijua. Na mimi nimetia bidii nitoe ile shida tulikuwa nayo. Mbona ile time tulikuwa na shida mungesema tuko Illuminati? Mbona ile time tulikuwa na shida mungekuja mtusaidie? Saa hii ni Mungu amefungua milango na mambo ya Mungu inaendanga polepole. Kwa hivyo hata wewe kama uko pale na unajua kwenyu kuna shida, tia bidii, yani at least wazazi wako walete mahali. Leta wazazi wako hapo karibu. Ukileta wazazi wako karibu, Mungu atakuinua na utaenda mbali sana sana sana. So na appreciate sana. Ndio maana nikifikanga hapa nyumbani natakanga kutoa video niweke pale YouTube ni inspire watu wengi, kwa sababu lazima tu inspire watu wengi. Ndio unajua kuna watu wa pale Nairobi hawalindi wazazi wao, hawaoni wazazi wao kama ni watu. Ndio maana mnatakanga natoa video na waelezea 1 2 3 at least, ndio muone mahali mi nimefikishwa. Hata wewe utie bidii, Mungu akufikishe hapo, au sio? Ni ukweli. Mungu wapi? Mungu mbele. Tukimbie YouTube, subscribe my channel, TikTok unifollow, Facebook unifollow, ofisi yangu iko Utawala, Instagram unifollow, Twitter unifollow pale, niko na website YouTube, muendelee kusubscribe pia. Mafansi wangu naona mmenifikisha 100K followers na pale Facebook. Kwa hivyo tunasonga saa hii, tuendelee na kusubscribe hapo YouTube. Tunaelekea 30K subscribe, so na appreciate sana. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Namba yangu ya simu ni 0726 675 694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu wapi? Mungu mbele siku zote. Thank you. Bye bye.